Okay, kwa majina naitwa Maulidi Athumani Mabura, jina la sanaa wananiita Mandieta. Yeah, mimi ndio mwalimu wa Vipaji International Films na ndio kiongozi mkuu wa hili kundi. Yeah, Vipaji International Films imeanzishwa kwa nia na madhumuni ya kuwakusanya vijana ambao wanahitaji kujifunza sanaa, wanahitaji kuijua sanaa, na lengo ni kuwaweka pamoja ili wapate kuijua sanaa kwa usahihi. Ya Vipaji International Films ina wasanii wasiopungua 30 na wapo wa jinsia zote na rika zote. Tuko na watu wazima, tuko na wasichana, tuko na wamama, tuko na wakaka, tuko na wababa na tuko na watoto pia. Kwa hiyo tunao watu wa rika zote, kwa sababu sanaa ni kila mtu, sanaa ni maisha. Kwa hiyo tuko hapa tunajifunza sanaa, tuko na walimu tofauti tofauti, ukiachana na mimi, lakini tuna walimu wengine tofauti ambao kazi yao ni kuwafundisha ni jinsi gani ya kuielewa sanaa, ni jinsi gani wanatakiwa wanapofika kwenye stage wafanye nini, na kuwafanya wajiamini, waondoe uoga. Maana mtu kuja kwenye sanaa mara nyingi huwa mtu anaogopa, anajiuliza mimi nitaweza kweli au namna gani? Lakini yako mazoezi ukifika hapa utapewa, yatakuondoa uoga, yatakujengea confidence, yatakufanya wewe uweze kufanya chochote kile ambacho utatakiwa kufanya. Na tuna malengo mengi. Lengo la kwanza ilikuwa lazima kama kundi tujitegemee, yani namaanisha tuwe na production, na tukisha kuwa na production maana yake tunaweza kuwa tunachukua kazi mbalimbali, iwe za shughuli au kukodiwa kwenda kushuti tu sehemu na vitu mbalimbali. Lakini pia kundi letu la Vipaji International Films tuko tunashirikiana, kwa sababu sisi sio kisiwa, tuko tunashirikiana na makundi tofauti tofauti. Tuko tunashirikiana na Mbwela Media na baadhi ya makundi ambayo pia ni jirani. So kusudio letu ni kufanya kila mmoja aifahamu sanaa ya, na malengo yetu ni kufanya wasanii hasa hawa wa Vipaji International Films ambao tuko nao hapa, kila mmoja aje aone matunda na faida ya kufanya sanaa, kwa sababu mimi mpaka naanzisha hapa sanaa au kwa naanzisha hili kundi, kuna maneno mbalimbali watu wanazungumza, wengine wanaona kama natengeneza grupu tu la wahuni, wengine wanawaambia huko hamna mwendi kufanya chochote, mnaenda kwenye umalaya tu. Kwa na mambo mengi mengi ya hova ambayo kama wasanii huwa wanavishwa, lakini kiuhalisia sanaa ni kazi kama kazi zingine. Watu wanapaswa iheshimu, watu wanapaswa ielewe, hawapaswi kuizungumzia vibaya, kwa sababu hawa wasanii wamekwisha fanya mambo makubwa tofauti tofauti kwenye taifa hili, wamekwisha toa misaada tofauti tofauti kwenye taifa hili. Kwa hiyo hatupaswi kuwachukulia hivyo ambavyo tunawachukulia. Tunapaswa kuwaheshimu, tunapaswa kuwaamini na tunapaswa kuwasapoti, kwa sababu sio leo mwanao au kijana wako anapotaka kwenda kujifunza sanaa basi uone kama anapotea. La hasha. Tuwaamini, tuwasapoti, Kwa sababu hata duniani kote tunaona watu wasanii wakubwa wana mafanikio makubwa, wanafanya vitu vikubwa na vya maana ambavyo vinasaidia au vinaleta mchango kwenye taifa husika. Kwa hiyo nilitaka kuzungumza hayo ili watu waelewe mazumuni ya hili kundi, waelewe nini sababu ya kukusanyika hapa. Lengo ni zuri, lengo ni kufanya sanaa kuifikisha mbali, na hasa tunapokuwepo hapa, sanaa inatufanya tuwe wamoja, inatufanya tuwe marafiki, inatukutanisha na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa wale wote ambao wanakuja hapa kusupport Vipaji International Films, wale ambao wameamini kwamba hapo watu wanaokuja kama ni watoto wao, kama ni wake zao, kama ni yani ndugu zao, kwamba hawaji kwa ajili ya kupoteza muda, wanakuja kwa ajili ya kujifunza kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwao baadaye. Nafikiri baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, sina mengi zaidi, nawakaribisha. Bado tunahitaji watu, bado tunahitaji sapoti. Kwa hiyo karibuni sana kwa sapoti, karibuni kushirikiana na sisi. Niseme asanteni sana.